Wa watu ana drive mpira mpaka aenda kufunga, inakuonyesha ni sio striker wa mchongo yani. Maana kuna mastriker siku hizi, na nawaambia Tanzania na East Africa Mashariki, ili uwe mfungaji mzuri, role model wako lazima awe Kalala Mayele. Ndio kinachoendelea kufanya. Akifunga fulani kama Mayele. Walianza na Firi, wamekuja na Baleke, wanamfananisha na Mayele. Lakini Mayele yuko pale pale. Mayele ni yule yule wa jana, leo, kesho na hata kesho kutwa. Kwa hiyo wasijidanganye kwamba kuna striker kama Mayele kwenye kikosi chao, kuanzia hao Makolo mpaka washirika wao kama Geita, Kagera, wataumia. This is Young Africa. Unapigwa mpira kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya 90. Yaani Kagera wanafungwa la kwanza, wanaridhika, wanaenda kati mpaka la tano wanaenda kati. Ubaruku umeona jana, la kwanza wachezaji bado wanalalamika sio goli. La pili wanalalamika. Kwa hiyo Young Africa ndio timu pekee goli linaanza kusukwa kuanzia kwa mlinda mlango mpaka kwa mshambuliaji, na timu pinzani hailalamiki, inaenda kulokota kunyavu, ngoma inakuja kuanza upya katikati. Kwa hiyo ni jambo la kupongeza uongozi wa Yanga, mpaka sisi mashabiki vibe sio la nchi hii mzee. Kwa hiyo ni kupongeza, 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 ushindi, ushindi, winning mentality. Tumetuma salamu kwa Zuena. Shughuli inakuja wiki ijayo. Wameshinda mbili, tumelipa, tumwambia mbili sio magoli, tumefunga goli 5 ligi kuu ya NBC. Kagera wenyewe wamekubali. Kwa hiyo Makolo ni kina nani? Mayele karudi. Sasa hizi naona kuna kale ka challenge. Father Bernard, lakini leo Brother Bernard, Bernard Morrison Mtukutu kafunga goli ambalo unaweza ukadhani ni jepesi, lakini kama ni mcheza mpira unajua ugumu wa lile goli. Kaitafuta engo, kaipata, imekaa mpira kwenye nyavu. Kwa hiyo yani inaonyesha ni ukubwa gani Yanga utajiri wa wachezaji. Sio na Mamadu kaingia dakika ya 70, lakini umeona mpira aliocheza. Anaonyesha ni beki wa design gani. Hapo ana fitness. Akipata fitness sidhani kama kuna beki Tanzania hii wa kukuta kiwango cha Mamadu mzee. Wataongea sana lakini Mamadu yuko akicheza tu dakika 2 anaonyesha kiwango. Jana tumemuona Sawadogo. Sawadogo kaingia dakika 20 zimemshinda kiwanjani. Kwa hiyo waache kusajili wachezaji wa 3,000, watafute wachezaji. Yanga Afrika mchezaji ambaye anakaa benchi hapati nafasi, akiingia anauasha kuliko aliokuwa anapata nafasi. Kwa hiyo mzee wajiandae kisaikolojia. Yanga Afrika tunakuja. Hizi ni salamu. Na sio salamu kubwa sana kwa sababu sio story. Ule ni mwembe wetu wa nyumbani. Tukijisikia saa ngapi tule maembe tunautikisa. Rekodi hazidanganyi. Number don't lie. Wanaimba chama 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 chama. Chama na goli.